Kitabu cha Ezekieli sura ya 37, maandiko ambayo nimeyasoma, tunaona vitu kadhaa ambavyo vinatufundisha na tunaona kitabu hichi, tunaona kwa habari ya story maarufu sana kwenye Biblia, kila mtu anaifahamu, kwa habari ya mifupa mikavu. Tunaongea kwa habari ya mifupa mikavu na jinsi ambavyo ile mifupa mikavu ilikuwa hai na ikapewa ngozi na nyama, ikainuka ikawa jeshi kubwa. Lakini kabla sijaenda kwenye hicho maandiko niliyosoma, ngoja nikupe kidogo background, niruhusu nikufundishe kidogo, nikupe background kidogo ya kitabu cha Ezekiel. Sasa unapokisoma kitabu cha Ezekiel ili upate muktadha wake, hichi ni kitabu cha unabii. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ezekiel ni kitabu cha unabii ambao unabii wake umegawanyika kwenye makundi makubwa matatu. Unabii wa kwanza ni unabii ambao Ezekiel alikuwa anatamka kwa watu wa wakati wake. Kwa hiyo ni unabii uliotimia kwa watu wa wakati wake. Lakini unabii wa pili kwenye kitabu cha Ezekiel ni unabii unaokuja kutimia kwa watu wa wakati wetu sisi, kwenye mazingira tulionayo sisi. Lakini unabii wa tatu kwenye kitabu cha Ezekiel ni unabii utakaokuja kutimia kwa wakati ujao ambao bado haujatokea. Sasa kitabu cha Ezekiel, Ezekieli anaandika kitabu hichi akiwa yuko utumwani Babiloni. Na Ezekieli anakuwa ni mmoja kati ya manabii wawili ambao Mungu anawatumia wakati taifa la Mungu lipo Babeli, limekamatwa na Nebukadneza. Nabii Danieli pamoja na nabii Ezekieli ni manabii ambao wanatabiri wakiwa wako utumwani, na wanatabiri vitu vikubwa kwa msaada wa Roho Mtakatifu na kwa msaada wa neno la Bwana ambavyo vinatokea. Na nilipokuwa ninasoma hiyo historia nikajifunza ya kwamba kumbe haijalishi mtu anapita kwenye mazingira ya namna gani, sauti ya Mungu huwa haikomi kusema na wanadamu. Inawezekana mtu akawa yupo kwenye mateso, yupo utumwani, lakini ngoja nikwambie, inawezekana wakati wote taifa zima tuko utumwani, lakini kuna watu wakatengenezewa uhuru ndani ya nchi ya utumwa. Sijui kama unanielewa. Inawezekana kabisa wakati taifa zima liko Babeli, watu wengine wanatumikishwa, lakini kuna aina ya watu ambao Mungu huwa anakuwa nao, ambao anawatengenezea uhuru ndani ya nchi ya utumwa. Kama ilivyokuwa kwa wana wa Israeli walipokuwa Misri. Ni kweli walikuwa wako utumwani, lakini Mungu akawatengenezea mahali pa kwao panaitwa Gosheni, akawaficha. Maana yake mapigo yaliyokuwa yanawapata wa Misri, wana wa Israeli kwa sababu walikuwa wako Gosheni, kuna vitu vilikuwa wamekuwa exempted ama wameepushwa na hayo mambo. Na mimi ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, haijalishi unapita mazingira gani kwenye maisha yako, inawezekana kweli unapita kwenye kipindi kigumu, lakini neno la Bwana asubuhi ya leo, bado hata kwenye vipindi vigumu, bado kuna watu wanaweza wakaona wema wa Bwana hata katika nchi ya utumwa, katika jina la Yesu. Na kama huyo ni wewe, ungesema amen. Ngoja nikwambie, inawezekana ukapitia kipindi cha kutokuwa na fedha, lakini Mungu akakupa vitu ambavyo watu wenye fedha wanavipata, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye fedha na mali na kila kitu ni vya kwake. Inawezekana ukapita kwenye majira na mazingira ambayo sio rafiki, lakini bado mkono wa Bwana ukakugusa. Na ndiyo maana anasema wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hawana cha kuwakwaza. Kwa sababu gani? Bwana ndiyo kimbilio letu na ngome yetu. Anasema tumuogope nani? Daudi anasema watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, walijikwaa wakaanguka. Maana yake kumbe inawezekana ukaishi katikati ya wabaya wakati wanayafukuzia maisha yako. Mungu asiruhusu wafike kwenye hatua ya mwisho, kwa sababu yuko upande wako. Anasema Daudi ya kwamba unaandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, na umenipaka mafuta kichwani na kikombe changu kinafurika. Ninasikia kuhubiri asubuhi ya leo ndani yangu ya kwamba inawezekana ukaishi na wasiokupenda, ukaishi na wasiokutaka, lakini bado Bwana akaweka chakula kwenye meza. Kwa hiyo Danieli anatabiri akiwa yuko utumwani. Hebu mwambie jirani yako, hata kama hayajatokea yote, tabiri. Come on somebody speak back to me. Hebu mtu fulani hubiri. Mtu wa Mungu, leo nataka kuhubiri. Ukisema amen ndo nahubiri. I feel like preaching leo. Roho wa Mungu ametupa kukava syllabus kubwa sana jana. Askofu, asante sana kwa wahubiri uliowaleta jana, it was more powerful.
Kwa hiyo leo nasikia kuhubiri na kutamka katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nimekwambia mwambie jirani yako, mwambie jirani yako kuna uwezekano wa kuishi utumwani na bado Bwana akasema.
Kuna uwezekano wa kuishi utumwani na bado Bwana akasema kuna uwezekano wa kuishi kwenye shida na Bwana akatupa maisha.
Kuna uwezekano wa kuishi kwenye shida na bado Bwana akakupa maisha. Sasa kitu ambacho kitakusaidia, nimekwambia historically, hichi kitabu Danieli kinaandikwa, anakiandika Ezekieli akiwa yuko Babylon. Na kumbuka yuko utumwani, taifa la Yuda, Israeli ilikuja kugawanyika kwenye makundi makubwa mawili, Israeli ya kaskazini na ile Israeli ya mashariki ambako walikuwa wamebaki watu wa Yerusalemu, ndio wanaitwa makabila mawili, wanaitwa watu wa Yuda, na lile makabila 10 yakawa yalishachukuliwa na watu wa Ashuru, yakaenda yakapotezwa. Kwa hiyo wakati huu wakiwa sasa wapo kwenye mikono ya mtawala mgumu kuliko mtawala yoyote aliyewahi kutokea duniani, ambaye Nebukadneza, ukisoma historia, alikuwa ni mtu mwenye nguvu. Ukisoma Biblia mara fuati na historia zinamuelezea kama mtu aliyekuwa na nguvu, mtu aliyekuwa katili. Katikati ya utawala ule, taifa likiwa limepoteza matumaini, taifa lilikuwa limepoteza mwelekeo, neno la Bwana linakuja kwa Ezekieli kwa habari ya kuvuka juu ya kesho ya taifa lile. Sasa ninaomba unielewe vizuri hapa ili uielewe Ezekieli 37 ya mifupa mikavu inamaanisha kitu gani. Ngoja nikupeleke kwenye darasa la historia kidogo. Kilichokuwa kinatokea hapa, mfalme wa kwanza wa taifa la Israeli wote tunamfahamu, anaitwa Sauli. Sauli anatawala Israeli kwa miaka kadhaa, na baada ya hapo, baada ya kufanya yale ambayo hayakuwa sawa mbele za Mungu, Biblia inasema akamuondoa Sauli akamweka Daudi. Na alipomweka Daudi, Daudi akatengeneza agano na Mungu. Daudi akawa ana agano kati yake yeye na Mungu, na lile agano likawa imara sana kiasi kwamba hata baada ya Daudi kuondoka kufa, Mungu akamchukua mtoto wa Daudi Sulemani akamweka kwenye kiti cha baba yake Daudi. Lakini sasa baada ya Sulemani kukaa na kufanya vitu ambavyo havikuwa sawa kwa Mungu, lakini Mungu tayari alikuwa ana agano. Hebu sema agano.
Agano.
Alikuwa ana agano na baba yake Daudi. Kuna wakati Mungu anaongea na Sulemani, anamwambia umeniuzi, lakini kwa sababu ya mtumishi wangu baba yako Daudi nitakuacha. Kwa hiyo kimsingi ufalme huu ulitakiwa kubomoka kwenye mikono ya Sulemani, lakini kwa sababu ya agano la Sulemani, la Daudi na Mungu, Mungu akalitunza lile agano mpaka kwa watoto wake. Kuna kitu cha msingi tunajifunza ya kwamba kumbe watu wenye agano na Mungu haliishiagi kwao. Hilo agano linaweza likasafiri mpaka kwa watoto. Ninakuombea Mungu atakupa hiyo neema katika jina la Yesu. Unajua sisi wazazi, kama wazazi wananielewa wangesema amen. Kuna wakati Bishop, sisi tuna uhakika na maisha yetu, lakini hatuna uhakika na maisha ya watoto wetu.